Hortense. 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 Kiukweli mimi nakupenda sana. Na nikwambie mara ngapi ili ujue kama mimi nakupenda? Hivi nini ambacho mimi nimekufanyia kibaya mpaka unitende namna hii? Tambua wewe ni mwanamke ambaye unanifanya niwe na furaha katika maisha yangu. Hortense, upo ndani ya moyo wangu mama, upo ndani ya moyo wangu, eh? Hortense, wewe ndo kila kitu katika maisha yangu Hortense. Kwa nini umechukua maamuzi kama haya, eh? Ya kutaka kweli kukaa mbali na mimi na ya kuwa unajua mimi sina mtu mwingine zaidi yako mama, eh? Hortense, mimi nakupenda mama, nakupenda, mimi sina raha, eh? Nakuomba please. Hebu badilisha mawazo yako.
Hisia, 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 hisia.
Nimeshakwambia mara ngapi achana na mimi? Kuanzia leo nimeshakwambia acha kunifuatilia. Koma kunifuatilia.
Moyo umevuja damu, wengine ni haramu, zaidi yako sijaona.
Yeah. Ah, umeteka akili mawazo yangu, yani wewe ndo mama tena baba wa moyo wangu, yupo akili yangu mawazo wewe. Aiye. Ah.
Hivi ni kwa nini unapenda kunileta huku kila siku?
Nakuletaga hapa kwa sababu ni sehemu tulivu, na huwa nikiwa hapa na kuwaka napata faraja sana. Vipi, kwani wewe hujapenda?
Na kwa nini sipende? Maana wewe ukiwa na faraja na mimi pia naipata furaha hivyo hivyo. Kwa sababu mimi faraja yangu inakuwa ni maradufu sasa. Yaani nazidi, inakuwa napita na kipimo kwa sababu niko sehemu moja na kiumbe ambacho kinanifaa. Yeah.
Sio kubwa kama ya kwangu, maana nikiwa na wewe huwa nakumbuka mbali sana.
Oh, kumbe. Kiukweli huwa unanifurahisha sana. Maana wewe ni mtu ambaye unajua jinsi gani unaweza kunituliza hata nikiwa nimechoka. Maana maneno yako ni kwa sababu unajua kuwa umenitembeza, ndio nataka unikate kate tu ni rebu rebu kwa maneno mazuri.
Mbona ghafla hivi na wakati uliniambia kwa tayari unaenda kumuona Rajab?
Ndio, nilikuwa natakiwa niende kumuona. Lakini kuna jambo fulani ambalo limeniumiza nikaona lazima nije nikwambie.
Jambo gani hilo?
Unajua nini? Kusema kweli wewe ni rafiki yangu sana. Afu ni mtu wangu wa karibu. Siwezi nikaona jambo baya nikashindwa kuleta taarifa. Ukimuona mtoto nyumbani hangaiki na chakula na aliyakuwa anajua kipo ndani, ujue kuna sehemu anakula.
Unajua kauli zako huwa zinanifurahisha sana, ila nataka kujua kwa nini unaongea hivyo?
Naongea hivyo nikiwa na maana kubwa. Unaona? Wewe si una mpenzi wako?
Hortense.
Yeah. Unampenda sana?
Kweli yupo moyoni mwangu. Huwa nazoea kumuita maji katika maisha yangu, maana ni vigumu sana mwanadamu kuishi bila maji, na yeye kwangu ni kama maji.
Naona unampenda sana.
Yeah.
Na umemweka akilini
sana.
Ila wacha nikwambie kitu kimoja, wale ni wanawake tu.
Na kuna msemo unasema tuishi nao kwa akili. Wacha nikuonyeshe kitu kimoja. Huyu ndo jamaa ambaye ni mpenzi wako ambao unatia kipaumbele kuwa yani umemthamini, umempenda sana.
Huyu jamaa
Ndio huyo. Na wala sio mara moja mimi nawakuta. Siku nyingi tu.
ina maana Hortensia anatoka na huyu mwanaume.
Ndio huyo huyo hapo ambaye anafanya mpaka wewe uhangaike usumbuke kwa sababu ya yule mwanamke.
Cha kufanya nakijua. Kumbe huyu jamaa naye pia ana mpenzi. Huyu ndo amenifanya mimi nipoteze furaha yangu. Kumbe na yeye pia ana mpenzi. Ngoja, lazima mimi nimpate huyu mpenzi wake, ili naye apate maumivu kama ambayo mimi nayapitia. Ubaya ulipo kwa ubaya, lazima nimtongoze huyu mwanamke.
Mambo sister.
Poa, vipi?
Poa.
Unaendeleaje?
Poa.
Haonekani.
Nipo tu. Sister, kuna mambo nataka kuongelesha kidogo. Samahani, twende tu pembeni tukaongee.
Mimi?
Afadhali tumekutana. Ni wewe ndio nilikuwa nakutafuta. Kuna mtu ambaye unammiliki na mtu huyo mimi namhitaji sana.
Mtu? Mtu gani huyo?
Na mtu huyo ni Tiba.
Tiba?
Hisia, hisia.
Tiba mimi nampenda sana. Na kuomba wewe umfikishie hizi habari kwa sababu wewe ndo una ukaribu naye. Please, nakuomba unisaidie kufikisha hizi taarifa.
Sawa, nimekusikia. Nitakuletea majibu yako. Sawa basi. Utapata jibu.
Haya, bye.
Bye.
Bro, bila shaka wewe ndo Tiba.
Ya, ndo mimi.
Niseme kwamba nashukuru sana kukutana na wewe. Kuna jambo nataka nikuulize,
Jambo gani?
na jambo lenyewe ni kuhusiana na Anita. Hivi wewe na Anita mkoje?
Nikutoe wasiwasi tu. Anita ni best friend wangu. Wala hakuna mahusiano yoyote ile ambayo niko naye.
Isipokuwa tu ni rafiki yangu. Maana urafiki wetu ulianza toka mapema sana.
Kwa hiyo unataka kumaanisha wewe na Anita hamna hata kitu chochote kile kinachohusiana na mapenzi?
Yeah.
Anita ni mwanamke ambaye mimi nampenda sana. Na namhitaji muda wote ule.
Sawa, haina tatizo. Nimeshawahi kumwambia kama unampenda?
Sijawahi kumwambia.
Hapo ndipo ulipokosea. Ila tambua kuwa mtu ukishindwa kumwambia hisia zako zilivyo kwake, huwa anakuchukulia tu kama mtu wa kawaida tu. Basi ingekuwa ni vizuri sana ungemwambia mtu akae anajua kama kweli wewe unampenda, kuliko kukaa tu hivi unajitesa bure.
Nakuomba kitu kimoja. Naomba unifikishie taarifa kwa Anita. Mwambie kuwa kuna mwanaume ambaye hana usingizi, hapati usingizi kwa sababu yake. Mwambie kuna mtu ambaye anateseka kwa sababu yake. Mwambie kuna mtu ambaye anapata maumivu usiku na mchana kwa sababu yake. Mwambie kuna mtu ambaye anamhitaji. Mwambie kuna mtu ambaye anataka, anampenda, hana raha, hana furaha kwa sababu yake.
Okay, poa, usijali. Mimi nitakusaidia hicho kitu.
Okay, nitashukuru sana ukinifanyia hivyo.
Sijali, kawaida kwa mwanaume. Natumaini tu mambo yatakuwa sawa. Maana ni mtu ambaye ananielewa sana. Nisi nikifikishia ile jambo. Japo kutakuwa na kautata ila atakuwa tu sawa, atakubali. Wala tusiwe na tatizo lolote, mimi nitamwambia.
Really? Okay, nitashukuru sana ukinifanyia hivyo.
Jina lako umesema nani vile?
Asumani. Haya. Haya, nitashukuru sana endapo ukinifanyia hivyo.
Mbona anakuwa mjinga kiasi hichi? Yaani nafikia leo jamaa ananituma kuwa nimwambie Anita kuwa nampenda. Nahisi kuwa nakaribia kumkosa Anita. Isitoshe hata mimi pia nampenda. Maana huwa naipata furaha nikiwa karibu yake. Hapana. Leo ni lazima nimwambie ukweli. Maana bila hivyo naweza kuja kumkosa. Nampenda, nashindwa kumwambia kwa nini? Mbona nakuwa mjinga? Nikijiandaa tu nikimwambie, ila nikiwa karibu yake nashindwa hata nianzie wapi kumwambia. Ila leo lazima nimwambie. Lazima nimwambie.
Umeteka akili mawazo yangu, yani wewe ndo mama tena baba moyo wangu, upo akili yangu mawazo wewe.
Anita, nilijua tu utakuja muda huu. Anita, mimi nimekuita hapa na jambo nataka nikwambie. Siwezi nikawa nakaa na kitu moyoni nishindwe kukwambia. Na ndio maana nimeamua kabisa nikwambie, niweke wazi. Kiukweli ni mwanamke mzuri sana, unavutia. Kila Kila mtu akikutazama lazima avutiwe na wewe. Siwezi kuficha maradhi. Aliyekuwa naona kabisa dawa kuniponya kwa karibu yangu. Ijapokuwa kuna ugumu fulani, ila ni bora ni kazi niongee. Anita, wewe ni mwanamke.
Ngoja kwanza. Nimekumbuka. Nina habari yako. Una bahati wewe. Yaani unanisifia mimi mzuri. Wewe ni mzuri zaidi yangu. Yaani wewe ni mzuri kabisa, wewe ni mzuri zaidi yangu. Kuna mwanamke ambaye halali juu yako wewe. Na kingine amenihakikishia kweli kama anakupenda.
Mapenzi yanauma, japo sio kidonda, yanauma uma. Bila wewe sijapona, mimi mbele sina, nyuma lawama. Umenifunga na pingu, umeniweka kitanzi ashiloni. Moyo umevuja damu, wengine ni haramu, zaidi yako sijaona.
Yeah. Ah, umeteka akili mawazo yangu, yani wewe ndo mama tena baba moyo wangu, upo akili yangu.